Kuonesha kwamba inamaanisha. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida nyingine ya kutaja mbele akikusudia nyuma, akitaja juu anakusudia chini, akitaja chini akikusudia juu, akitaja ndani anakusudia nje, akitaja nusu anakusudia kitu kizima, au akataja kitu kizima akakusudia baadhi. Haya yote yamo katika Qur'ani. Kwa mfano, katika Suratul Kahfi aya 79, Allah Subhanahu wa Ta'ala huku nyuma amesimulia kisa cha Nabii Musa alayhi salam na kijana wake, wakasafiri, wakafika, wakafanya mambo mengi yaliyofanyika. Ni kisa kirefu sana, lakini kuna sehemu moja Mwenyezi Mungu anasimulia kipande tu, anasema kwamba fa amma safinatu, ama ile jahazi ambayo Musa alipanda na kijana wake, ile aliyopanda na kijana wake, ile safina ile. Kwa kianzia hapo mwisho kabisa Mwenyezi Mungu anasema wakana waraahu malikun ta'khudhu kulla safinatin ghasba, kwamba kulikuwa wakana waraahum, kwamba ile jahazi aliitoboa ile, Nabii Musa aliitoboa ile jahazi. Anasema fa aradtu an aibaha, nilitaka niitie kasoro bwana, ili nini? Wakana waraahum malikun ta'khudhu kulla safinatin ghasba, kwa sababu mbele ya safari uko tuendako ilikuwa kulikuwa na mfalme ambaye miongoni mwa kawaida zake ta'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua, ananyang'anya, anapora kila jahazi anayoiona kwamba iko vizuri anainyang'anya. Kwa hiyo Musa na yule kijana wake walipokuwa kisafiri, basi Khidhiri alikuwa ameitoboa ile jahazi. Alipoitoboa ile jahazi, lengo nini? Wakienda safari yao kule mbele kwa yule mfalme anayenyang'anya yule, wakifika ataona imetoboka. Kwa hiyo ataona jahazi gani hili lina tobo. Kwa hiyo kule kulidharau jahazi gani hilo, basi ndio amesalimika kunyang'anywa. Kwa hiyo ilikuwa lengo ndio hilo. Sasa kule kutoboa ile jahazi, hapa Mwenyezi Mungu, hapa pointi ya msingi ni hili neno waraa. Wakana waraahum, na ilikuwa mbele yao kuna mfalme anayenyang'anya, lakini neno waraa ni nyuma, amama ndio mbele. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ametumia neno waraa nyuma badala ya mbele, yani ametumia hili neno nyuma akimaanisha mbele. Kwa hiyo pia nayo haya yapo katika Qur'an. Kuna baadhi ya maneno yametumika maana yake ikawa ni kinyume cha ile maana ambayo kwamba tumeizoea. Sasa hayo yote kama Mungu asingetufahamisha kwamba minhu ayatu muhkamatun, ndani yake kuna aya muhkamatun za waziwazi, halafu wasema wa ukharu mutashabihatu, na zingine zinababaisha.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Kama Mungu asingetueleza hilo, tungeanza kuitoboa toboa Qur'ani ovyo ovyo tu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu. Tungebidi tuitafute kamba tuione, alafu kila mtu ashike na mikono, ingebidi hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu ametuonesha kwamba hii mingine inatumika kama ni mifano, kwamba neno kamba linamaanisha kitu fulani, inamaanisha dini, inamaanisha imani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndiyo maana ya neno mutashabihati, na pia ndiyo maana ya kubabaisha katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vizuri sana, kwa kuwa hii ni lugha ya kigeni, hii Qur'ani imeshuka katika lugha ya kigeni ambayo ni Kiarabu, lugha tusiyoizoea, lugha ambayo kwamba hatujaifahamu kindani ndani, mpaka uwe umejifunza vya kutosha sana.
Vizuri tutoe mifano katika lugha yetu tuliyoizoea ya Kiswahili. Pia katika lugha ya Kiswahili ni sawa sawa na katika lugha zingine kwamba maneno yanayobabaisha yapo. Manake hii asijenge mtu dhana kwamba kwenye Qur'ani kuna maneno yanayobabaisha bana. Hapana, nataka ieleweke kwamba kipengele cha kubabaisha au mutashabihatun ni kipengele kipo kwenye kila lugha. Katika Kiingereza imo, katika Kireno, Kifaransa, Kiswahili na lugha zingine mbalimbali. Neno la kubabaisha lipo. Kwa mfano tuchukulie neno ambalo kwamba linamaanisha maana zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano mtu anaweza kusema hivi, kalie nje. Yaani mtu, tuchukue mfano kwamba wewe upo kwenye chumba fulani. Hapa kuna mtu analia machozi. Na hapa pembeni kuna mtu mmoja anakula chakula. Alafu kaja mtu huko atokako anasema, kabla hajafika anasema nenda kalie nje. Sasa wewe na mimi tu ambaye tumesikia pale maneno haya tunaweza tukadhani ameambiwa nani? Ameambiwa huyu anayekula akalie nje, au ameambiwa huyu anayelia hapa akalie nje aondoshe kelele? Kwa hiyo unakuta neno moja lakini maana ni mbili. Hii ni kubabaisha na huu ndio mutashabihati. Mfano wa pili tunaweza tukasema hivi, Asani amekula wali na kuku. Sasa hapa tutajiuliza, Asani amekula wali na kuku, kuna maana mbili katika maneno haya. Maana ya kwanza, inawezekana Asani wakati anakula wali, kuku ndio kama kitoweo, yani kapikwa mchuzi na vina minofu yake iko pale, anakula wali na pia anakula kuku. Kwa hiyo anakula wali na kuku. Kuku hapa inaonyesha ni kama vile ni kama ni sehemu ya chakula au ni mboga au tuseme ni kitoweo. Lakini maana ya pili, inawezekana kwamba Asani anakula wali na kuku, wakati Asani ana megatonge kwenye wali na kuku naye yuko pembeni anadonyoa kwenye sahani hiyo hiyo. Kwa hiyo Asani anakula na kuku anakula. Kwa hiyo Asani anakula wali na kuku. Hapa maneno haya mawili yote yanakubali kwenye maana moja ya Asani anakula wali na kuku, kwamba inawezekana kuku ni kitoweo au inawezekana kuku naye ni mwenzake, wanakula wote kwenye sahani moja. Haya ni mutashabihati. Ukisikia mutashabihati ni neno linamaanisha maana hii au maana hii. Sasa ukikuta kwenye Qur'ani maneno kama hayo, ndugu yangu, kwa mtu tu mwenye chuki na Uislamu, basi anachagua ile maana atakayoona kwamba itaudhalilisha Uislamu. Lakini maneno kama haya yanapokuwa yametumika, basi iko namna ambayo tutaelekezana nini ufanye. Mfano wa tatu, Juma anatoka Moshi. Hapa sasa tunajiuliza, huyu Juma anatoka Moshi kwa maana ya wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro. Huyu Juma amepanda basi kutoka Moshi, anarudi anakuja Dar es Salaam. Juma anatoka Moshi, ina maana Juma ametoka kwenye mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi. Au inaweza kuwa inamaanisha kwamba moshi labda unatoka mdomoni anavuta sigara, au moshi unatoka puani, kwamba Juma anatoka moshi, yani kwenye pua zake akivuta sigara, au kwenye mdomo wake akivuta sigara. Kwa unakuta Juma anatoka moshi. Haya, neno hilo pia nakuta ni mutashabihati. Halafu kuna mfano mwingine tunasema kwamba Juma anaongea na simu. Tukisema Juma anaongea na simu, hapa ina maana hili neno ni neno linamaanisha Juma anaongea na simu. Kwa ukweli kabisa Juma haongei na simu, ila Juma anaongea na mtu kwenye simu. Yaani kuna mtu huko ambaye kampigia, kwa hiyo anaongea naye kupitia ile simu. Sasa badala ya kusema Juma anaongea na mtu kwenye simu, kwa hiyo tunapunguza urefu wa maneno. Tunasema Juma anaongea na simu bwana. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Ah, kumbe anaongea na simu bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba ni neno ambalo fupi, lakini kumbe kuna maneno yamepunguzwa kuondosha urefu wa maneno. Au unaweza kusikia mtu asema bwana, mto umeharibika bwana. Sasa mto umeharibika, mto wa kitandani umefumuka au mto wa maji umefurika? Mto umeharibika maanake labda pengine mto wa maji umeharibika, umepasua njia nyingine ukaharibu majumba ya watu.
Au mto wa kitandani labda umepasuka, umefunguka, umeharibika. Kwa hiyo hata kwenye Kiswahili maneno haya pia yapo. Asidhanie mtu kwamba Qur'ani iliposema ayatun muhkamatun, asidhanie mtu hivyo kwamba aya muhkamatun, aya mutashabihatu, kubabaisha na kuto kubabaisha, kwamba kule kubabaisha maana yake kuwafanyia watu ubabaishaji, bali ni kipengele ambacho katika lugha zote pia kimo. Tukiacha katika lugha hii ya Kiswahili, pia vile vile katika lugha ya Kiingereza tujaribu kuchukua mifano michache tuone mutashabihatun, maneno yanayobabaisha, tuangalie nayo kwenye Kiingereza.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Homonyms. Hii homonyms inasema kwamba these are the words that have similar spellings but have different meanings. Hii ni maneno ambayo kwamba yana herufi sawa sawa lakini yanamaanisha maana tofauti. Hizi kwa Kiingereza wanaita homonyms. Kuna mifano michache tu ya maneno. Kwa mfano, kuna neno kwenye Kiingereza watch. Watch ni saa, watch kuangalia. Kama hivi wewe unaangalia, manake kwa Kiingereza you are watching, manake unaangalia. Alafu watch ulinzi, lindo, yani mtu amewekwa sehemu askari alinde, lile lindo linaitwa watch. Halafu au mlinzi tunaweza tukasema watchman. Watchman ni mlinzi, watch lindo, watch saa. Halafu kuna neno kwa mfano sow. Sow ni neno moja ambalo maana yake sow ni nguruwe jike. Neno hilo hilo kwa herufi hizo hizo ambayo inaandikwa kama unavyoiona, sow ni nguruwe jike, sow ni kupanda mbegu, yani kupanda, unachimba mashimo unapanda mbegu ni sow, au kutawanya mbegu, kuna upandaji ule wa kutawanya au kusambaza, hiyo pia ni sow. Kwa neno moja maana zaidi. Haya, kuna neno bank. Bank kama tunavyoifahamu, bank ni sehemu ya mambo ya pesa. Bank ni tuta, bank ni kasia lile la kwenye mtumbwi la kusukuma maji. Bank ni njia ya ndege inavyopita, kuna njia maalum zinaitwa bank. Kuna neno file. File ni tupa, tupa ya kunolea visu. File maana yake ni paper folder. Chukua file ndani umeweka makaratasi maalum. Na kuna aina nyingine ya maneno yanaitwa homophones.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Homophones ni maneno ambayo yana tofauti katika spellings, lakini utamkaji ni mmoja na maana tofauti. Kwa mfano neno bean. Nikisema bean, mtu hawezi kujua bean ninakusudia bean lipi. Kuna bean pipa, bean harage, au bean ni past tense ya be. My food has been eaten by cat. Kwa hiyo bean ni past tense ya be. Sasa bean zote tatu unaona tofauti herufi na utamkaji ni mmoja, lakini kila neno lina maana yake. Hizo ni homophones katika Kiingereza.
Alafu na neno ant, kuna ant shangazi, kuna ant mdudu, alafu kuna anti kwa maana ya negative. Kwa mfano anti corruption, kuzuia rushwa, anti malaria, kuna dawa za kinga malaria, za kukinga malaria, kuna antivirus, yani anti kwa maana ya kinyume. Kwa hiyo ni anti, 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 tofauti kwenye uandishi, alfabeti zake tofauti, lakini na maana pia tofauti, kutamka ni namna moja. Kuna neno right. Kuna right kwa maana ya upande wa kulia, afu na right kwa maana ya haki. Kwa maana ya haki hiyo right kwa maana ya kuliani, alafu na right kwa maana ya andika. Alafu kuna neno know. Know, jua au fahamu. Alafu na no, hapana. Kwa hiyo utamkaji ni ule ule, no. Neno ni moja. Alafu kuna neno paper. Paper, karatasi. Paper, pilipili. Kuna neno saw. Saw ya kwanza inakusudia msumeno. Saw ya pili nguruwe. Utamkaji mmoja, alfabeti tofauti. Alafu na neno reach, fika. Rich, tajiri. Alafu na neno beach, pwani. Bitch, mbwa jike. Alafu na neno weight, uzito. Alafu na wait, subiri au ngoja. Kuna neno meat, nyama. Alafu na meet, kukutana. Haya ni maneno tofauti, lakini ikitamkwa unaona ni lile lile moja lilotamkwa vile vile. Kama vile katika ahkami tajwidi kuna idghamu ile wanasema idghamu mutaqaribaini, kuna idghamu mutajanisaini. Lakini ni idghamu ni nini? Irtiqa'u harfu sakinin bimutaharikin bihaythu yasirani harfan mushaddada wa yartafi'u lisanu indahu irtifa'atan wahida. Kwa hiyo unakuta kwamba neno limeingiliana na neno. Neno limeingiliana na neno, unakuta imetoa kitu kimoja. Kuna neno hati. Hati moyo, alafu kuna hat kofia, alafu kuna hat kibanda. Hizi zote ni katika mutashabihati.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Tukiondosha katika mifano hiyo ya hizi homophones, lakini kuna mengine ambayo kwamba ni maneno mawili tofauti, lakini yote yanamaanisha kitu kimoja. Maneno mawili tofauti yanamaanisha kitu kimoja. Kwa mfano twice, double ni kitu kimoja hicho. Woman, lady, kitu kimoja. Kuna talk, speak. Halafu kuna meeting, conference. Meeting, conference. Na vile vile kuna maneno mengine yanakuja kwa kinyume chake. Kuna neno linakuja na kinyume chake. Hayo tunaita nini? Maneno yenye kupinzana, yani neno na kinyume chake, neno na la pili lake. Kwa mfano laugh. Kuna neno kwa mfano long halafu na short, ni vitu viwili tofauti. Long ni kitu chenye urefu, short kifupi. Light, heavy, kizito, chepesi. Kuna laugh, cry. Laugh, cheka, cry, lia. Halafu chengine kuna kitu tunachoita majazi. Majazi ni kulitumia neno kwa maana isiyokuwa ya asili. Neno unalitumia kwa maana isiyokuwa ya asili. Hii hapa wanaita idioms. Kwa mfano unaweza ukasikia neno kiss the bed. Hapo ukitafsiri neno juu kwa juu unakuta nini? Una kiss, unabusu kitanda. Lakini kiss the bed maana yake unaambiwa kwamba nenda kalale. Au sio? Au kick the bucket. Kick the bucket.
Ukiangalia hapa maana kama ni kupiga teke ndoo au kupiga teke. Kwa hiyo baada ya kutoa mifano hii ya kilugha ya Kiswahili, ya Kiingereza, bila shaka wewe na mimi sasa tushafahamu tunaposema mutashabihati, aya zinazobabaisha, utakuwa ushaelewa hizo aya zitakuwa ni aya za namna gani, na ushaelewa kwamba zitakuwa zinakusudia kitu gani, na ushaelewa kwamba zinamaanisha namna gani. Sasa hapa hatua hii ya pili tujaribu sasa kuzipitia aya moja moja ili kuweza kuziona baadhi ya aya ambazo kwamba aya hizo ni mutashabihati. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya 261 anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu basi ni kama mfano wa punje ambayo ikapandwa katika ardhi kisha ikatoa mashuke saba, na katika kila shuka moja, katika kila shuke moja ukatoka mbegu 100. Aya hii ukiangalia ilivyo kwa ndani kabisa, kwa umakini, utakuta kilichoelezwa hapo kidogo unaweza ukaona kama mushkili. Kivipi? Hapa kinachozungumziwa kwamba yule mtu anayetoa sadaka, ile sadaka yake anaitoa, kwa mfano umetoa 100, ile 100 ile maana yake itazaa, itakuwa na malipo, thawabu tena nyingi, na uwingi wake ni kama mtu anapochukua punje moja akapanda ardhini ya mahindi, ikatoa ile punje mashuke saba, kila shuke moja likazaa mbegu 100 za mahindi. Kwa hiyo ina maana kwamba